Andika kichwa cha somo, ondoa madhabahu ambayo inakuzuia usimwabudu Mungu wa kweli. Kwa Mungu anataka uweze kuondoa madhabahu siku ya leo. Ondoa madhabahu ambayo ipo mbele yako ili uweze kuweka madhabahu moja tu ambaye ya Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uweze kuondoa madhabahu siku ya leo. Mungu anataka uweze kuondoa madhabahu. Ondoa kile kitu ambacho kinachokuzuia usimwabudu Mungu. Ondoa kile kitu kinachokuzuia usimwabudu Mungu katika roho na kweli, au usimfuate kama inavyotakiwa. Wewe haukuokolewa uweze kubaki hivyo ulivyo. Haukuokolewa uende ukafanye biashara tu au utafute fedha au uje kanisani uingie na kutoka. Ipo kazi ambayo Mungu amekusudia uweze kuifanya. Sasa kama utashindwa kuifanya, ujue hiyo kazi ambayo unaifanya ni madhabahu yako. Kile kitu kinachokuzuia usimtumikie Mungu ni madhabahu yako. Leo Mungu anataka uweze kuondoa madhabahu ili uweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka uweze kuondoa madhabahu. Mungu anataka uweze kuondoa kile kitu unachokiona cha thamani kwako kuliko Mungu. Unachokiona ni cha muhimu, yani lazima ufanye kila siku. Hicho Mungu anataka uweze kukiondoa, au kila dakika lazima ukiwaze. Lazima uweze kutafakari ukuu wa Mungu na uwaze kwamba Mungu nataka nifanye nini. Lakini kama hicho utakiona ni cha muhimu, ni muda wote unakiwaza, muda wote unakitazama hicho, ujue ndo madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka yeye awe wa kwanza kuliko kitu unachokiona. Je, unawatazama ndugu zako, unaona kwamba ni msaada? Je, unaona watoto ndio msaada kuliko Mungu? Unaweza kupata tatizo ukasema kwamba hili tatizo litatatuliwa tu kwa sababu najua msaada unatoka wapi. Njia gani ambaye msaada utatoka. Unashindwa kusema kwamba Mungu atayagizia msaada kwa sababu unajua tegemeo liko wapi. Tegemeo lako liko wapi? Unajua kabisa kwamba hata nikisema kidogo kwa watoto nitapewa. Haujui kwamba hata hao watoto kama Mungu akiwazuia asiwape huwezi kupata. Lakini ukisema kwamba hata kama watoto wakiwepo, mimi Mungu atanisaidia. Kama ndugu zangu, asifiwe sana. Mungu anataka ujitenge na hiyo madhabahu, umwabudu Mungu wa kweli ambaye anaita yeye aliyeumba mbingu na nchi. Tena kuangalia wana Israeli walivyoona kwamba Musa amechelewa, wakamtaka Haruni awatengenezee madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kuangalia Kutoka 32. Mstari wa kwanza.
Kutoka 32 mstari wa kwanza nasoma. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, atufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Musa alivyoenda mlimani kwenda kuongea na Mungu. Alikaa kipindi cha muda mrefu. Wakaona kwamba huyo Musa inawezekana huko ameshakufa. Inawezekana Musa asirudi tena. Wakamwambia Haruni aweze kuwatengenezea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana Israeli ni mfano kwetu. Yesu Kristo alipoondoka duniani akasema naenda kwa Baba kuandalia makao. Lakini watu walipoona kwamba amechelewa, wengi wamejitengenezea madhabahu. Wameona kwamba Yesu tena hayupo, hawezi kuja tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walioumba au waliotengeneza masanamu na kusema kwamba huyu ni Yesu, imani zao zimepotoka, imani zao zimeondoka, hawamwamini Mungu tena. Wakasema kwamba inawezekana Mungu anatokana katika haya masanamu, kumbe Mungu mle hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajitengenezea madhabahu kwa sababu wakaona kwamba Yesu hawezi kurudi tena, Yesu ni hii madhabahu. Kwa hiyo wakatazama madhabahu au wakatazama yale masanamu wakaona ni Yesu, kumbe Yesu hayupo mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Israeli walipoona kwamba Musa amechelewa, akasema basi tutengenezee. Je, wewe unaona kwamba Yesu anachelewa? Je, unasema kwamba Yesu amechelewa? Inawezekana asije tena. Heri nitafute fedha, heri nipambane katika maisha haya. Yesu inawezekana haji tena. Kweli kuna Mungu hapa? Je, angekuwepo Mungu angenisaidia? Tayari umeshajitengenezea madhabahu yako. Tayari umeshamwacha Mungu. Tayari umemwona kwamba Mungu hawezi. Tayari umeshaona kwamba Yesu harudi. Wengi wanasema kwamba Yesu miaka mingapi tangu mababu zetu tunazaliwa, wanasema kwamba Yesu anarudi, mpaka leo hajarudi. Kweli kuna Yesu hapo anarudi? Kwa ukishaondoa imani hiyo, tayari umeshajitengenezea madhabahu, tayari umeshajiwekea imani yako, sio imani Mungu anaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umwamini kweli kweli. Walikuwepo ambao wamemtumikia Mungu miaka mingi, na leo hiyo wamekufa na Yesu hajarudi wala hawajamuacha. Je, wewe una miaka mingapi na leo hii ndio uchoke? Je, haujui kuna kufa? Inawezekana wewe unamchelewesha Yesu kuja kwa sababu hautaki kugeuka, kwa sababu hautaki kumwamini Mungu, kwa sababu hautaki kwenda kama Mungu anavyotaka. Mungu anatazama. Je, nirudi nikamchukue nani? Kama wateule wenye niliowachagua wamenikataa, wameshindwa kunitazama, imani yao imeondoka, imani yao inatazama dunia. Kama wewe unaiona dunia ni bora, ujue hiyo ndio madhabahu yako. Kama ukiona kwamba mume wako ndo bora, unamtii yeye, ujue hiyo ndo madhabahu yako umejitengenezea mwenyewe. Mungu anataka leo uweze kumtumikia yeye katika roho na kweli. Yeye ndo Mungu peke yake. Yeye ndo aliyekuumba wewe. Yeye ndo aliyeumba mbingu na nchi. Leo hii anataka umwabudu. Jikague kweli, wewe umekuja na hapa, unakuja na nia nyingine, Mungu anachukizwa. Hii dunia unaitegemea upate mahali humo, unataka kuweka hazina humo, unataka kutafuta ili wengine wakuone kwamba nao una fedha, utaiacha. Wewe hauwezi kutafuta. Walikuwepo ambao wametafuta fedha, walikuwa na fedha nyingi, wameacha majumba, magari, lakini wameondoka. Je, wewe unaweza kutafuta fedha? Je, wewe unajivunia na nini? Kama unashindwa kujivunia wokovu wako uliopata, kama unashindwa kumtangaza Mungu uliyempata kwa neema. Mungu amekuleta kwa neema, lakini bado unamchezea Mungu. Mungu amekuleta mahali hapa, lakini bado unajiona wewe ni bora. Ipo hukumu kwa kila mmoja. Hicho ulichokipata utadaiwa, kwa sababu ulitakiwa ukitunze, kwa sababu ulitakiwa ukithamini, lakini wewe umeshindwa kukithamini. Mungu atakudai. Umeona kwamba Mungu anachelewa kukujibu, ukajitengenezea miungu yako. Ukaona kwamba Mungu hawezi kukulinda tena, ukajitengenezea ulinzi wako. Mungu anataka ukumbuke kwamba amekutoa wapi, amekufanyia nini, kitu gani ambacho ulikuwa uamini kwamba kinawezekana, lakini Mungu ametenda.
Lakini leo unaona kwamba fedha ni ya thamani kuliko Mungu. Unaamua tu kwamba mimi sitaenda kanisani. Unaamua tu kwamba mimi sitaweza kuomba. Unaamua kwamba sifungi mwezi mzima. Unashindwa hata kuombea watumishi wa Mungu. Unashindwa hata kuwabeba wale wanaokuombea kila siku, sema Mungu asante kwa sababu wananiombea hata leo hii nimesimama. Mungu anataka uweze kubadilika na umwabudu Mungu wa kweli. Ondoa madhabahu ambayo ipo mbele yako, maana Mungu anaichukia. Unapobeba madhabahu na kuileta hapa, hapo umebeba Mungu mwingine, umemuingiza mahali hapa. Mungu anachukizwa. Ondoa madhabahu ambaye inakuzuia wewe usimtumikie Mungu. Sio kwamba haujui, unajua. Sio kwamba ufahamu, unafahamu unachokitenda. Mungu anataka uweze kubadilika. Ondoa madhabahu. Anataka Mungu tukiingia humu tuwe kitu kimoja, lakini hatufanani. Kila mmoja na la kwake, kila mmoja na nia yake. Una nia gani wewe? Mungu anataka uweze kuiondoa hiyo nia, uwe na nia moja tu ya kumtumikia Mungu. Wana Israeli walijua kwamba ndo Musa aliyewatoa Misri, wakaona kwamba Mungu wao ni Musa, wakasema huyo Musa hatujui kwamba atarudi lini, tutengenezee madhabahu nyingine. Je, leo hii mchungaji akiondoka, hamtasimama kusema kwamba tunaomba katibu tutengenezee ratiba nyingine, hatutaki ratiba hii, inawezekana mchungaji hawezi kurudi tena. Je, ametokea mchungaji mwingine akasema kwamba nimemleta Yesu mahali hapa, akawatengenezea roboti hapa linaongea, mimi ni Mungu wenu, mtasema ndiyo baba, kwa sababu imani zinaondoka, imani zinaondoka. Rudi katika imani yako, Mungu anataka, kwa sababu dunia inaondoka, vitu vingi vitaongezeka. Shetani anazidi kuleta maarifa mapya ili aweze kuwaondoa na nyie, lakini mnashindwa kufahamu kwamba Mungu anataka nini kweli. Lazima uweze kujua kwamba Mungu anataka nini, kwa sababu hii dunia tuliyokuwa nayo, kama haujafahamu unamwabudu Mungu gani, utapewa Mungu mwingine. Kama utashindwa kuzingatia kile ulichopewa, utapewa Mungu mwingine. Lazima uweze kufahamu kwamba ipo madhabahu moja tu unayepaswa kuabudiwa. Kama ukija mahali hapa, jua kabisa kwamba naenda kumwabudu Mungu wa kweli. Hiyo madhabahu yako lazima uweze kuiacha leo. Kama hautaweza kuiacha, amua moja. Amua moja, sio unakuja mahali hapo unakuja na madhabahu moja, mbili. Unakuwa kinyume na Mungu. Mungu anataka uweze kuiondoa madhabahu hiyo. Kama hauwezi kuiondoa, amua moja. Usipoteze muda. Usije unapoteza muda katika nyumba ya Bwana. Mungu anataka mtu mmoja tu ambaye aliamua kwenda sehemu moja tu, aliamua kwenda njia moja tu. Lakini kama una njia mbili au unatangatanga, unatamani kurudi nyuma, unatamani kwenda kushoto, unatamani kwenda kurudi kukulia, ni wewe tu mtu mmoja. Mawazo yako yanatangatanga, fikira zako zinatangatanga. Wewe unatamani kumwacha Mungu, wewe unataka kumtumikia, wewe imani unasema kwamba kweli Mungu anatenda. Wewe ni mtu mmoja. Mungu anataka uweze kuondoa hivyo vyote, ubaki na Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Kutoka 32 mstari wa 7.
Kutoka 32 mstari wa 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akamwambia Musa, shuka ukaone watu wako unaoongoza. Wameshajiharibu, wameshajitengenezea miungu mingine. Leo hii Mungu anamwangalia, anamwambia Yesu kwamba angalia watu wako uliowachagua, angalia watu wako uliowafia msalabani, ukafanya gharama. Leo hii angalia wanachokifanya huko duniani. Tazama mioyo yao ilivyokuwa michafu. Tazama mioyo yao ambaye imejaribu, imetazama ulimwengu. Yesu anaumia kwa ajili yako. Hata wewe uliyepata neema umeshindwa kumwabudu katika roho na kweli. Hujui ametoa gharama ngapi? Hujui gharama gani aliyoitoa. Amekubali kuacha enzi na mamlaka akaja duniani ili wewe uweze kuokolewa. Akakutoa huko uliko, ulikuwa mchafu sana, ulikuwa mwenye dhambi sana, lakini akakusafisha akasema kaa hapa, lakini unashindwa kumwabudu Mungu. Unashindwa kumtumikia, unashindwa kuangalia kwamba amefanya nini. Unajua, unashindwa kujua kwamba thamani yake ni nini. Amekuchagua uweze kumtumikia na unajifananisha na dunia ambaye hawamjui Mungu. Yesu anatazama duniani, haoni wale waliochagua, haoni kwamba nao wanamtumikia Mungu. Nao kila siku wanajichafua, wanakuja kanisani wanatubu, wakitoka nje wanajichafua tena. Wakija humu wanapona, wakienda kule wanaenda kuchukua magonjwa mengine tena. Anatazama, haoni. Anataka leo uweze kubadilika. Anataka leo umwandame yeye, ujue thamani yake kwamba amekuokoa kwa sababu gani. Kama ufahamu kitu uliza, mchungaji yuko hapa. Kama unashindwa basi mwambie mimi nashindwa hapa, nataka nimwabudu Mungu lakini nashindwa hapa, atakusaidia. Lakini usije kwa mazoea, usije unajificha ficha. Mungu anaona dhambi zako zote, Mungu anaona matendo yako yote ukija mahali hapa. Hata sema kwamba na wewe kweli umeokoka, hawata kuuliza kwamba kumbe na wewe umeokoka. Hawajui kwamba umeokoka. Kwa sababu ya nini? Mwenendo wako, matendo yako, maneno yako, kile unachokifanya, na unajichanganya nao, wanaongea na wewe una support. Kwa hiyo wanaona kwamba haujaokoka. Haujawahi kuwashuhudia hata jirani zako kusema kwamba yupo Mungu. Haujawahi kuambia kwamba hicho unachokifanya sio kizuri. Mungu anataka uweze kubadilika leo. Mungu anataka uweze kuondoka katika ulimwengu. Mungu akamwambia Musa, tazama watu wako, tazama watu unaoongoza, tazama watu uliowatoa Misri, wamesahau matendo makuu. Leo hii wanaitaka madhabahu nyingine, leo hii wanamtaka Mungu mwingine. Na wewe inawezekana unatamani uweze kwenda sehemu nyingine, unatamani wale wanaekanyaga mafuta leo unatamani ukakanyage, unaona kwamba wanapona, na unatamani hizo sabuni uweze kupaka. Ukitamani hata kama hujaenda kutenda, tayari umeshajiwekea madhabahu nyingine. Hawa Madhabahu, waliojiwekea masanamu. Na wewe basi unasema kwamba mbona Mungu ni mmoja, unahudhuria katika sherehe zao, unaenda nao, unasema kwamba nao wana Mungu, mbona Mungu ndio huyo huyo mmoja. Huyo mtu akishajitengenezea madhabahu akaweka mbele yake, akishajitengenezea masanamu na kuanza kusema kwamba huyu ndo Yesu, huyu ndo muamini, ujue huyo hana Mungu, ameshampoteza Mungu. Huyo ndo anamuona Mungu wao. Kama ndio ukishindwa kuomba, ukasema kwamba ninaweka Biblia kichwani, ukashindwa kuomba, ukasema kwamba Biblia itanilinda, na wewe huna Mungu. Kwa sababu lazima uisome na pia uombe. Hao wa mataifa nao wanaiweka Biblia, hao wanadini wanaiweka Biblia, wanailalia, wanasema kwamba Mungu atanilinda. Toa madhabahu ambayo iko mbele yako. Mungu anataka umtumikie. Kama usipoitoa ujue safari hauna. Kama hautaweza kubadilika ujue safari hauna. Kama utaendelea na tabia zako za huko huko ujue safari hauna. Heri uweze kufanya moja tu. Amua moja kwamba mimi ni wa dunia basi, lakini usijichanganye. Huko unaenda unayafanya ya kwako, ukija kanisani unajiona mtakatifu. Huko una mazingira mengine, ukija hapa unaonekana kwamba wewe ni mtakatifu. Kwa macho sisi tunaikuona, lakini Mungu amekukataa kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya mwenendo wako, barua yako umeichafua. Mungu hakuoni kwamba unasomeka vizuri tena. Mbona ulikuwa unaenda vizuri? Leo hii kitu gani ambacho kimekufanya urudi nyuma? Mbona ulikuwa unatamani kumwabudu Mungu, ulikuwa unatamani muone Mungu, ulikuwa unatamani umtumikie Mungu kwa viwango vingine, leo hii mbona umerudi nyuma? Kitu gani? Ondoa madhabahu ambayo iko mbele yako. Mungu anataka uweze kuondoa madhabahu. Kama ukiondoa madhabahu utamuona Mungu. Kama ukiondoa hiyo madhabahu, Mungu atakutumikia kwa viwango vingine, atakutumia kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka uweze kusimama. Mungu anakutaka uweze kuondoa madhabahu. Usijiwekee madhabahu nyingine. Kwa sababu wana wa Israeli, kwa sababu imani zao zilikuwa zinayumba yumba, wengi hawakufika. Walifika wawili tu. Wote walikufa jangwani. Je, wewe unataka kufika au unataka kufa? Je, unataka wewe kufika? Utapotea, utabaki. Mungu anataka uweze kumwamini yeye katika roho na kweli, pia imani yako isiumbe. Ukitazama ulimwengu ukasema kwamba mbona hao wanaenda kama hivi, mbona wale nao wanaenda hivyo, mbona wachungaji nao wanaenda hivyo. Usitazame, kwa sababu hao wachungaji wataenda kuhukumiwa peke yao, na wewe utahukumiwa peke yako. Kila mmoja ataenda kusimama kivyake. Usimtazame mwingine, jitazame wewe mwenyewe. Mtafute Mungu wewe ukiwa wewe peke yako. Mwambie mimi Mungu ndo nimekuja hapa, mimi nataka nisikie mimi. Usimtazame mwingine. Inawezekana mwingine hana mbingu wala hana safari. Kama wewe una safari, kama unatamani uweze kufika mbinguni, ondoa madhabahu. Hiyo madhabahu inakusababisha usimuone Mungu, itakusababisha ubaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa madhabahu, kwa sababu sio kwamba haujui, unajua madhabahu gani inayokuzuia usimuone Mungu. Kitu gani ambacho kinakufanya usimwabudu Mungu? Ndio hicho Mungu anataka uweze kukiondoa. Ndio hiyo madhabahu Mungu anataka uweze kuiondoa siku ya leo.
Usitazame mwingine, usitazame kama dunia inavyokwenda. Tazama kwamba Mungu anataka nini, uweze kujua kwamba mimi ni nani na mwingine ni nani. Hamfanani hata kidogo, hamfanani hata kwa maisha yenu, hamfanani hata kwa huduma, hamfanani. Kila mmoja na huduma yake na kila mmoja na maisha yake. Tazama Mungu anataka nini katika maisha yako. Usimuiga mwingine leo hajaja kanisani, unasema na mimi kesho siji kwa sababu fulani hajaja. Haujui yeye ana nia gani. Haujui yeye ana nia gani. Wewe kama una nia ya Kristo usimwige mwingine, wala mwingine asikukwaze kwa sababu hakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda kusoma Isaya 1 mstari wa 2.
Isaya 1 mstari wa 2 inasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema watoto nimewalisha, nimewatengeneza. Walikuwa na njaa nimewalisha, walikuwa na kiu nikawanywesha, lakini leo hii wamesahau. Tunaangalia wana Israeli walivushwa katika bahari ya Shamu, kulikuwa hakuna maji, akawapa maji, lakini hayo matendo makuu yote wakasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote wakasahau, wakaona kwamba hatumtaki Mungu huyu, tunamtaka Mungu ambaye tunayemuona. Wamesahau matendo makuu kwamba Mungu aliwatoa utumwani, walikuwa wanateseka sana. Alipasua bahari ya Shamu ambaye kibinadamu haiwezekani, lakini hayo matendo makuu wakayasahau. Je, wewe Mungu anakulisha kila siku, anakupa chakula, haumwi, watoto wako wanaendelea vizuri, lakini hayo matendo makuu hauyaoni. Unamsahau Mungu, unaanza kugeukia miungu mingine, unataka ujitafutie mwenyewe. Unaona kwamba cha Mungu hakitoshi, unaona kwamba Mungu hajakupa sababu ndo hicho amekupa. Ukitafuta cha kwako uje kikizidi hicho ni madhabahu, utakitazama hicho tu, utaona kwamba hazina yangu ni ipo hapa, hazina yangu ni hii hapa. Lakini ukipewa kichache utasema Mungu asante, kile kinachokutosha, familia yako inakula, inavaa, shukuru Mungu. Ukitaka hazina nyingine uweze kuiweka duniani, hakuna hazina, bali vyote vinateketea. Wale wanaotengeneza hazina iliyokuwa bora ni wale wanayemtumikia Mungu katika roho na kweli. Je, wewe utaikuta hazina gani kule kama unashindwa kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kama unashindwa kumtumikia Mungu kama inavyotakiwa? Je, unajua Mungu amekuagiza agizo gani? Je, unasikia sauti gani unashindwa kuitii? Mungu anasema na sisi kila siku, ila mawazo yetu, mazingira yetu, tunaona kwamba Mungu, tunaona kwamba sio Mungu au hatumsikii, kwa sababu ni mambo mengi tuliyoyaona duniani ambaye yanayetuzunguka, tunayatazama hayo, tunashindwa kutazama kusudi la Mungu.
Kama kila mmoja angesimama akamwombea mwingine, tusingekuwa hivi. Tunajitazama wenyewe, kila mmoja anatazama ndugu zake, kila mmoja anatazama familia yake, kila mmoja anajitazama mwenyewe. Hatuwezi kufika. Sio Mungu haongei na wewe kwamba ombea fulani, ombea ibada. Sio kwamba haongei na wewe. Kwa sababu gani? Haumsikii kwa sababu una mambo mengi, unatazama vitu vyako. Inawezekana Mungu anasema na wewe, muombee fulani, ombea watoto wako. Lakini unasema kwamba kwani wana tatizo gani niwaombee? Mbona ni wazima na afya njema? Lakini kama mtoto wako akiumwa, amepata tatizo, utakesha ulali kwa sababu ni mtoto wako. Wamama lazima tuamke, kwa sababu sisi ni waombolezaji. Lazima tulie kwa ajili ya kanisa, lazima tulie kwa ajili ya watoto wetu. Kama hatutaweza kulia, watoto watapotea. Tutajiona sisi ni bora tumefika hapa, lakini watoto wetu wapo nje, hawapo humu, wala hawana habari ya kumtumikia Mungu. Lakini kama ukimlilia Mungu, kama ukisema Mungu nahitaji niwaone watoto wangu, hata kama leo unaona kwamba ni wazima, wana afya njema, katika ulimwengu wa roho hawapo, katika ulimwengu wa roho wamepotea. Lazima tuweze kusimama, lazima tuweze kujitambua. Kama ukisubiri uambiwe kwamba funga, kama wewe mwenyewe hauna bidii ya kufunga, hauna bidii ya kuomba, mpaka ukumbushwe, hauwezi kufika. Utabaki hivyo ulipo, hautaweza kusonga mbele, hautaweza kukipata unachokitamani. Kama unatamani basi fanya bidii ya kukipata. Lakini kama unatamani alafu unalala au unakaa, hautaweza kukipata. Tukumbuke kwamba Mungu ametufanyia nini. Hata wokovu tuliokuwa nao ni wa thamani sana, ni kitu kikubwa sana. Kama hatutaweza kushukuru, kama hatutaweza kusema Mungu asante na kusimama kusema kwamba Mungu tunahitaji tuweze kuona wengine wanapata wokovu. Mungu tunataka tuone watoto wetu wakiokolewa, wengine nao wakipata wokovu. Tutabaki hivi hivi kama hatutaweza kusimama kuomba. Tupo wengi sana. Kama kila mmoja akimlilia Mungu, kama kila mmoja akisimama akiwa na shauku, tutamuona Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hatuwaoni vijana wakiharibika? Hatuwaoni mabinti walivyoharibika? Je, tunawaambia nini kuhusu kusudi la Mungu? Je, hatuwaambii kwamba hivyo ni vibaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Jana ilikuwa saa 1, nilikuwa pale nyumbani, pale karibu kwetu kuna duka. Akaja kijana mmoja akaa ameketi pale, lakini ile amevaa kama pensi, lakini ile ina mkanda tu vizuri, anaweza kufunga na ikakaa, lakini ameishusha kwa makusudi mpaka huku chini. Nikaa nimesukumwa kumwambia, nikatulia, akaondoka vile vile alivyo. Lakini nikasema Mungu, kama umekusudia basi mrudishe kwa mara nyingine tena. Akarudi vile vile alivyo. Nikamuita nikamwambia, kijana, kwani wale haina mkanda au imeharibika? Akasema ipo vizuri. Sasa kwa nini unaishusha hivi?
Unataka kuwa muhuni? Hapana, sitaki kuwa muhuni. Naipandisha, nisamee sana, nisamee, mimi mwenyewe sitaki kuwa muhuni, nataka niwe kijana mzuri. Nasema basi ukishusha utakuwa muhuni.